Yes, bana, mambo vipi? Bila shaka tuko poa sana. Siku chache zilizopita msanii Diamond Platnumz alionekana akimotivate Watanzania wafanye kazi kwa bidii na waache kulalamika, wapunguze malalamiko. So baadhi ya wengi walipinga kile kitu kulingana na zile kauli ambazo Diamond Platnumz alizitumia, lugha za matusi ambazo Diamond Platnumz yeye alizitumia. Lakini siku ya leo pia amejitetea kwa caption ndefu kidogo kwamba hakuwa na maana mbaya by the way. So watu anadai kwamba watu wanachukua tu yale mabaya ambayo wanayaona kwake, lakini mazuri wanayakata by the way. Lakini mapungufu ambayo unayaona kwa mastaa wengi wa Bongo na watu maarufu wa hapa Bongo, achana na Diamond Platnumz tu, lakini kuna baadhi ya wengine ambao sisi tunawachukulia kama icons kwamba ni kioo cha jamii by the way, lakini Diamond nadhani ni mmojawapo. Wasanii wetu wa Tanzania wanapenda zaidi kusifiwa kuliko kukosolewa. Yaani muda wote wanapenda zaidi wapewe sifa nzuri, unajua hawapendi kukosolewa. Na shabiki au mtu au audience ukimkosoa msanii anadhani kwamba unamhate, lakini ukimsifia always anadhani kwamba wewe ndio shabiki wa kweli. Hiki kitu nakiona kwa mastaa wengi sana. Diamond Platnumz nakiona kwake, lakini pia Zuchu nakiona kwake. Zuchu muda wote ukiongea negativity zake lazima akublock. Yaani akiona tu unapita kwenye akaunti yake, kwenye akaunti yoyote anakublock by the way. Anasahau kwamba hakuna binadamu aliyekamilika. Yaani mtu ukishatoka kwenye level za chini, ukishakuwa star, sio kwamba tayari umekuwa malaika, sio kwamba umekuwa Mungu, hapana. Nafsi yako inabaki pale pale. Tofauti ni kwamba tu jina na status yako ndo ambacho kinapanda by the way. So inakuwaje wewe kama wewe superstar, sisi tunakuchukulia kama kioo cha jamii, muda wote unapenda usifiwe. Na wakati hakuna mkamilifu always. Diamond aliongea kama motivation by the way, lakini ndani ya motivation alitukana matusi. Kulikuwa kuna haja gani ya lile tusi kutukana? Je, anadhani kwamba pengine asingelitumia lile tusi tusingemuelewa kwa kile kitu ambacho alikuwa anataka kukiongea? By the way, nadhani ndio kitu ambacho kimemotivate watu zaidi, kimewapush watu zaidi kulalamika, kublame kwa kile ambacho alikuwa anakiongelea by the way. So lakini pia video karekodi mwenyewe, tusi kaongea mwenyewe, na kuipandisha video anaipandisha mwenyewe. What the meaning of this? Kwamba hakuona kwamba ametukana tusi, na wakati matusi kayatukana mwenyewe, karekodi mwenyewe video na tusi kaona kabisa kwamba ametukana. Sasa kwa nini apandishe video ambayo ina tusi ndani yake? Mimi nadhani kwamba wasanii kuna sometime wanashindwa kujua kwamba kuna vitu ambavyo wanavifanya vinakuwa vina madhara ndani yake. Means kwamba anataka atengeneze headlines by the way, anataka atengeneze mtazamo wa watu, pengine mazungumzo ya watu au trends zimzungumzie yeye tu, kulingana na maneno mawili tu ambayo wametamka ambao yapo kinyume kabisa na maadili yetu sisi kama Watanzania by the way, kwenye vyombo vya habari. Mtu mwingine akiongea is right kwamba hagusi watu wengi zaidi, lakini msanii kama yule ana wafuasi Instagram zaidi ya milioni 18. Do you think hapo half of people wanamuona, wanajifunza nini kutoka kwake? Sasa motivation ndio ni nzuri kuhusu kwa motivate watu wafanye kazi sio vibaya, lakini inakuwaje unatukana matusi? How come this bro? Mimi si mlaumu kusema kweli kuhusu issue ya kufanya kazi, hata kama yeye alitoka kwenye hali ya chini. Mimi si kwamba naotosema pia sisi tulikuwa kama yeye zamani, but I don't care about this. Lakini kauli unazozitamka na ukiambiwa ukweli unakataa. Msanii kama Zuchu jamani, mtoto wa kike ambaye mimi naamini wanawake wengi na watoto wengi wanamfuatilia zaidi, kwamba anakosea pia, yeye sio mkamilifu kwa asilimia 100, lakini akikosolewa kidogo anakataa, anajaa. Ukimkosoa kidogo anakublock. What is the meaning of this? Na wakati wewe ni public figure. Msanii kama Gigy Money unapenda kila muda usifiwe, ujazwe sifa, uambiwe kwamba oh, you are doing good, you are doing perfect, still you are wrong, una makosa. Yaani mtu akikukosoa, oh, huyu ananihate, hanipendi, ananichukia like that. Hapana, sio kwamba kila anayekukosoa anakuchukia. Mwingine anakukosoa anataka uende kwenye njia ambayo iko sahihi. Wewe kama kioo cha jamii, wengi sisi wengi, millions of people tunaona pengine lifestyle yako kuanzia pengine asubuhi. Kuna wasanii ambao wanafuatilia kuanzia asubuhi kitu anachokifanya mpaka anaenda kulala, mpaka anaamka tena for the next day. So unadhani kwamba mapungufu yako nani ayaone? Na sisi ambao unatuita mashabiki zako tukikukosoa unasema kwamba tunakuhate. How? You have to know kwamba sio kila mtu ambaye anakukosoa, sio kila mtu ambaye anakukriticize anakuchukia. Sio kila kosoa ambalo mtu na watu wanakukosoa watu wanakuchukia, hapana.
Watu wanataka waende kwenye njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nadhani kwamba hii ni muda ambao mastaa wetu wa Bongo, wasanii wetu wakubwa ambao sisi tunawachukulia kama kioo, ni muda wao wa kubadilika. This is time to change. You have to change, guys. Mimi nadhani ni hayo tu.